Umbali wa kuyafikia masoko ya madini katika baadhi ya maeneo ya wachimbaji wadogo inatajwa kuwa ni sababu ya wachimbaji kuuza madini katika mfumo usio rasmi na kusababisha kutopata kwa bei stahiki na hivyo kuinyima serikali mapato halisi ya biashara ya madini. Grace Meleo ametembelea eneo hilo na kutuandalia kwa kina taarifa hiyo.
Karibu Buliambata, eneo linalosanifiwa na shughuli za uchimbaji mdogo wa madini. Shughuli hizo zikitoa fursa mbalimbali kwa makundi ya vijana wake kwa waume wanaotegemea kuendesha maisha yao kupitia sekta hii ya madini kwenye eneo hili ambalo liko katika kijiji cha Nyaruyeye, kitongoji cha Ilekangese, kata ya Nyarugusu, halmashauri ya wilaya Geita. Maisha ya wachimbaji yanaelezwa na muonekano huu ukithibitisha majukumu ya utafutaji dhahabu hapa ndio mahali pake. Maganga Charles ni kijana ambaye kwa muda mrefu anafanya shughuli za uchimbaji. Swala la thamani ya anachokifanya limefichwa machoni pake.
Process hapa namaliza hapa, namkabidhi tajiri yangu ndio anaenda kuuza dhahabu. Mimi hapa sasa sifahamu kabisa, yani mimi kama ni hela zinanipitaka hapa hapa mwaloni.
Licha ya serikali kutunga sheria na kuweka masoko, lakini kwa wachimbaji hawa kuuza katika maeneo yasiyosajiliwa kufanya shughuli hizo ni kitu cha kawaida kwao. Mfano, kutoka katika kijiji cha Nyaruyeye mpaka kufikia soko la madini lililopo Nyarugusu, unaona ni mbali, hivyo kumuona mnunuzi aliyemsubiri nje ya shimo kama mbadala wa kukamilisha mahitaji yake.
Nachukulia tu njia za poa, maana ukisema kwamba hivi ufuatilie sana, uende unaweza ukakosa. Mara nyingi yani tuwaga tunawauzia tu yani kwa lapsha lapsha tu kwamba hivi akituambia hivi soko limeshuka, mteja anakubaliana nayo tu kwamba soko limeshuka.
Unapokuwa na kwamba unahitaji pesa, inabidi umfike, bwana, mimi na shida na pesa kiasi fulani, naomba unipatie, nitakapofanya prosesi zangu hapa nitakurudishia. Unamuuzia dhahabu, anakata pesa yake.
Upatikanaji taarifa sahihi za masoko ni kikwazo, huku wachimbaji wengi wakitumia simu zinazoruhusu mawasiliano zaidi ya sauti yanayowanyima kujua taarifa mbalimbali kuhusu soko la madini kidunia.
Kwa hiyo haina namna kwamba hivi utahoji kwamba kwa nini imeshuka, maka huna idea ya kusema kwamba hivi ufanyeje, ukaulize.
Na umbali wa masoko yaliko ndio changamoto inakuwa hivyo, na kushuka kwa bei, maana mtu anaweza akaamua kushusha bei kwamba bei imeshuka, kumbe haijashuka.
Takwimu za uzalishaji dhahabu kutoka Tume ya Madini mkoa wa Geita zinaonyesha kuanzia mwaka 2017 mpaka 2023 kiasi cha kilogramu 111,585.56 zimezalishwa. Meneja msaidizi kurugenzi ya masoko ya fedha katika Benki Kuu ya Tanzania anazungumzia mpango wa benki hiyo kununua dhahabu kwa bei ya soko la dunia, huku mhadhiri idara ya uhasibu na fedha kutoka Chuo Kikuu cha SAUT Dr. Ntui Ponsian akitoa mtazamo wake kuhusu masoko ya madini.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha iliweza kuamua kutoa incentives kwa watu wanaouzia dhahabu, ikiwa ni kushusha kwa malipo ya mrabaha. Awali ilikuwa ni 6%, lakini sasa hivi mtu akienda kuuza dhahabu yake Benki Kuu analipa kodi ya mrabaha ambayo kwa Kiingereza wanaita royalty fee 4% peke yake. Kwa hiyo anakuwa amepata faida ya 2%.
Ukiongelea wanufaika wengi wawepo ni pamoja na wachimbaji na mawakala, kwa sababu na wenyewe ni sehemu ya Watanzania, wanahitaji na wenyewe kutengeneza kipato chao cha kila siku. Kwa wakati wewe unamuuzia kama mchimbaji, mwache na yeye akatafute riziki yake. Sasa hatuwezi kusema tuwaondoe. Tukitaka hivyo tutakuwa tumeondoa Watanzania wengi katika mnyororo. Tuache soko liamue.
Dr. Ponsian anatoa rai kwa mamlaka husika kuweka namna rahisi ya upatikanaji taarifa za bei ya madini, ikiwemo uanzishwaji jukwaa la kutoa taarifa za bei kupitia simu janja ili waweze kunufaika na rasilimali hiyo.
Kwenye nchi ambayo ina wachimbaji wadogo wadogo wengi ambao wenyewe kupata taarifa za masoko ni shida, kwa ni muhimu kama mamlaka uhakikishe wananchi wako wanapata taarifa za bei ya madini hayo. Wananchi wasiuze tu kwa sababu kuna mnunuzi hapa. Anapaswa kabla hajaenda kwa mnunuzi, kichwani kwake anajua bei inaanzia hapa inaishia hapa.
Uchambuzi wa kiuchumi Unaonyesha hasara zinazosababishwa na mtiririko wa fedha haramu zinachangia nchi nyingi za Afrika kukwama kufanikisha shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu bora ya afya, barabara, uimarishaji sekta ya elimu na sekta nyinginezo. Kwa mujibu wa ripoti ya maendeleo ya uwazi wa ushuru barani Afrika ya mwaka 2023, nchi za Afrika zimeokoa dola bilioni 2 kutokana na watu kuweka wazi mapato yao, mifumo rafiki ya ukusanyaji mapato pamoja na ubora wa kubadilishana taarifa ya uchunguzi wa nje ya nchi. Grace Meleo, Star TV, Geita.
Hilo lilikuwa ni jicho letu mkoani Geita siku hii ya leo.